Kama wewe mtu ambaye unaweza kuliriso, hatutaki mambo ya umaskini sisi. Kama namna gani? Hatutaki. Na hata kama mtu akitoa jasho yake pia kukuwe na matunda ya jasho yake. Sasa mimi nimepatia watu mbegu, watu wamepanda mbegu, mahindi imefanya vizuri sana. Karibu watu wanavuna mahindi. Wakati wanavuna mahindi sasa kwenda kuuza hiyo mahindi kwa soko upate fedha, hata wewe unafanya biashara unapata soko hakuna. Kabisa. Watu wamekaa tu mahali kwa Nairobi wamepanga. Wakora wanakuja kutembea hapa na malori kuja kuibia watu, maana wanajua tunahitaji fedha. Umekopa kopa vitu, mwaka inakwisha, mwenye amekopesha anataka pesa zake, amengojea mahindi yako, mahindi nikivuna mahindi nitauza nikulipe. Anakuja hapo sasa kukudai pesa, huna pesa, unauza mahindi unaruka. Ikifika Januari mahindi yako ile umeuza tu unaweka kwa store hapa senu. Alinunua shilingi 1,800 gunia moja, anakuja anakuzia 5,000 mahindi yako tu. Ile njama ambayo watu wanapangia wengine. Na hiyo ndio mitego na minyororo ambayo tunataka kuvunja.